Umewadia wasaa wa habari za michezo za kimataifa. Tuangazie zaidi michuano ya CHAN. Huyu hapa Abdalla Tilata.
Wakati michuano ya CHAN inayoshirikisha wachezaji wanaocheza ligi za ndani barani Afrika ikizidi kushika kasi huko Rwanda, waziri wa michezo wa Nigeria Solomon Dalung amekitembelea kikosi cha timu ya taifa ya nchi hiyo Super Eagles na kutoa salamu ya Rais Muhammadu Buhari kuwa yuko pamoja nao katika michuano hiyo. Dalung aliambatana na rais wa shirikisho la soka la Nigeria NFF Amaju Pinnick na viongozi wengine akiwepo mwenyekiti wa kamati ya ufundi na maendeleo ya soka ya vijana Chris Green. Amesoma ujumbe wa Rais Buhari kuwa serikali na wananchi wa Nigeria wanaomba wachezaji wapiganie taifa lao kupitia michuano hiyo. Katika salamu hizo kwa wachezaji, Rais Buhari amewataka wachezaji kutanguliza utaifa mbele na kwamba Nigeria inajivunia kuwa na wachezaji wanaoshiriki katika michuano ya CHAN inayofanyika nchini Rwanda, akiamini watafanya vizuri katika michuano hiyo. Kocha Sunday Oliseh amesema wachezaji wamefarijika na ujio wa waziri na kueleza kuwa japokuwa asilimia kubwa ya wachezaji wanacheza kwa mara ya kwanza katika michezo ya kimataifa, lakini wako tayari kujitolea kwa ajili ya taifa lao.
And believe me, this Balamu will go a long way.
So
It will go a long way to helping my boys sleep good tonight, because they will really be toiling, and it's good for them to feel that, okay.
Super Eagles chini ya kocha Sunday Oliseh imepangwa kundi C linalojumuisha nchi za Tunisia, Niger na Guinea, ambapo katika mchezo wa ufunguzi Super Eagles imeichapa Niger jumla mabao 4-1. Siku chache baada ya klabu ya Real Madrid ya Hispania kufungiwa kusajili kwa kukiuka kanuni za usajili, baba mzazi wa mchezaji Manuel Godoy amesema anaamini klabu hiyo ya Santiago Bernabeu ilijaribu kuficha ukweli wa maendeleo ya mtoto wake hadi shirikisho la soka duniani FIFA lilipofanya uchunguzi. Real Madrid ikiwa inazidiwa pointi 4 na mahasimu wao Atletico Madrid imefungiwa kusajili mchezaji yoyote dirisha dogo la usajili na msimu wa usajili wa mwaka 2017 kwa kosa la kuzipindisha kanuni za usajili kwa wachezaji yoso. Wazazi wa mchezaji huyo Ramon Godoy na Grade Talabo wameiambia redio ya 4G la Alcontra kuwa tatizo lililopo ambalo FIFA imelibaini ni Real Madrid kuvunja mikataba yote ya mtoto wao na kubainisha kuwa hawajawahi kusaini mkataba wowote licha ya kumtumia barua ya kutakiwa kujiunga na klabu hiyo katika msimu huu wa usajili. Uongozi wa Real Madrid umekanusha madai ya wazazi hao kwa maelezo kuwa hawajawahi kwenda kwao kwa ajili ya mazungumzo zaidi ya kuambia wameamua kulifunga faili la mtoto wao na kwamba waliweza kumtibu kama anaumwa. Real Madrid inakuwa klabu ya pili kukutana na rungu la FIFA kwa kukiuka kanuni za usajili za wachezaji yoso, ikitanguliwa na timu ya FC Barcelona pia ya Hispania.